Sasa usinipangie nikuhubirie nini, kwa sababu kile nilichokisikia nimeona Mungu akifanya kazi ndani yangu. Kwa sina mashaka yoyote kwa chochote nitakachokuhubiria, kwa sababu sijasikia kutoka kwenye dini au dhehebu, nimesikia kutoka kwa Bwana. Nimesikia kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa nina haki ya kukwambia, nina haki ya kukuhubiria. Kama nimesikia kwamba Mungu anaponya, lazima nitakuhubiria Mungu ni mponyaji. Haijalishi una kansa, haijalishi una HIV, haijalishi daktari amesema mapafu hayafanyi kazi, lakini ukiwa mbele yangu nitakuhubiria ya kwamba Yesu anaponya. Kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Huwezi kunizuia, na wala shetani hawezi kunizuia, wala hali unaopitia haiwezi kunizuia, wala asili ulionayo haiwezi kunizuia, hata uwapa wa imani yako haiwezi kunizuia. Kuna kitu nimekisikia tangia nimeokoka. Kuna kitu nimekisikia mpaka nilipofika hapa zaidi ya miaka 20 na kitu. Kuna vitu Mungu amesema na mimi, kuna vitu nimevisikia kutoka kwa Bwana. Nina haki ya kukuhubiria wewe, nina haki ya kukuhubiria wewe. Kama nimesikia ya kwamba nimekupa kuwa maskini ili nyinyi mwe matajiri, hakuna atakayenizuia kukuhubiria injili hiyo. Hakuna atakayenizuia kukuhubiria hiyo injili. Hata kama kwenu wote ni maskini, nimeambiwa amekuwa masikini ili wewe uwe bilionea. Oh, sijui kama naongea na mtu majira haya. Naongea na mtu majira haya. Naongea na mtu majira haya. Walioandika Biblia wao wameandika ili furaha yako itimie, lakini mimi nitakuhubiria wewe yale niliyoyasikia. Oh, mshike mkono, mwambie mwenzako kila atakachohubiri leo amesikia kutoka kwa Bwana. Mwambie amesikia kutoka kwa Bwana. Mwambie tena amesikia kutoka kwa Bwana. Piga kelele, amesikia kutoka kwa Bwana. Kama nimesikia ya kwamba tutakuwa mkia bali tutakuwa kichwa, hiyo mimi nimesikia kwa Bwana, kwa lazima nitakuhubiria. Kinachotakiwa wewe ni kuamini tu kile ambacho nimesikia, na siku zote unachokisikia ndicho kinachopandisha imani. Maandiko yanasema katika yote tunayoyafanya, katika yote tunayoyatenda, tukuze imani yangu. Mimi nimekwisha sikia tayari, imani yangu ishapanda tayari. Wewe kazi yako ni kupokea. Aya, sio kama naongea na watu majira haya. Naongea na watu majira haya. Naongea na watu majira haya. Ndio maana watu wanakuja kutoa shuhuda. Unaona kama kawaida walisikia wakapandisha imani, kwa sababu siwezi kukwambia kitu ambacho sijasikia. Kwa sababu kila neno hapa madhabahuni litaletwa hukumuni. Kwa kila kitu natamani nisikie ndipo nikuhubirie, ili hata nitakapokwenda hukumuni niseme hii nimesikia kutoka kwako, hii nimesikia kutoka kwako, hii nimeambiwa na wewe kutoka kwako. Kwa ninatangaza mwaka 2026, chochote ambacho utahubiriwa hapa ni watu waliosikia kutoka kwa Bwana, na mpaka amesimama hapa anaamini kwamba wewe unaweza ukabadilika, wewe unaweza ukabadilika, wewe unaweza ukapata hatua mpya, wewe unaweza kupata badiliko la haki. Oh my Lord, my Father. Naongea na mtu ambaye anaamini kuna kitu kinaenda kutokea. Naongea na mtu ambaye anaamini kuna kitu kinaenda kutokea. Kama nimesikia ya kwamba wote maadui zako watakuwa chini ya miguu yako, mimi siwezi kusitaki kujua maadui wameinuka kiasi gani kwako, sitaki kujua maadui wamekishinda asilimia ngapi. Ninachojua, nilichosikia kutoka kwa Bwana ya kwamba maadui wetu tutawashinda mchana, tutawashinda jioni, tutawashinda alfajiri. Ndicho nilichokisikia. Haleluya. Kingine nilichokisikia ya kwamba shetani yuko chini ya miguu yetu. Kama ameinuka kwenye biashara inatosha, kama ameinuka kwenye ndoa.
Inatosha, lakini nilichosikia yupo chini ya miguu yetu.
Amen.
Oh, pandisha imani yako, pandisha imani yako, pandisha tumaini lako.
Amen. Amen. Amen.
Naongea na mtu majira haya, naongea na mtu majira haya, naongea na mtu majira haya.
Amen. Yes. Ndio.
Kama umezunguka kwenye jambo lolote na umekata tamaa mwaka 2025, kuna kitu nimesikia, kuna kitu kimesikia.
Amen. Ndio.
Mmezunguka mlima watosha, sasa geukeni upande wa pili.
Yes.
Hicho ndicho nilichosikia.
Ndio.
Unapogeuka upande wa pili, hautazunguka kwenye biashara tena, hautazunguka kwenye kazi tena.
Yeah. Ndio.
Oh!
Yes.
Sema inawezekana. Sema tena inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana.
Hata kama mwaka 2025 uliingia kwenye ndoa na ukawa tasa, daktari akasema huwezi zaa tena, au mwanaume ukapimwa mbegu zako wakasema huwezi kuzaa tena, kuna neno nimesikia, nendeni duniani mkazaane, nendeni duniani mkazaane.
Yes. Ndio. Ndio.
Mwenye imani pokea mapacha, mwenye imani pokea mapacha, mwenye imani pokea mtoto anayefanana na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Sema fire, sema fire.
Fire. Fire.
Hey!
Yes.
Woo!
Amen.
Inawezekana umefunga ndoa lakini umevaa bati, umevaa pete ya shilingi 2,000, umevaa pete ya shilingi 5,000. Kuna kitu nimesikia.
Amen.
Ibrahimu alikuwa tajiri wa dhahabu, fedha na mali. Hicho ndicho nilichosikia. Kama alikuwa nacho Ibrahimu, na sisi tutakuwa nacho.
Amen.
Na mimi nasikia kutangaza, kuna watu mtavua pete zenu za 5,000, mtavaa pete za milioni 1 mwaka huu.
Amen. Amen.
Nasema mtavaa pete za milioni 1 mwaka huu.
Amen.
Mtavaa pete za milioni 1 mwaka huu.
Amen.
Nasema mtavaa pete za milioni 1 mwaka huu.
Ndio.
Na hichi nilichosikia, shetani hawezi kuzuia kisitimie kwako, maana sijakisema mimi, amesema Bwana wa mabwana, amesema Simba wa kabila la Yuda, amesema niko ambaye niko.
Yes. Amen. Yes.
Kwa sina presha kukwambia nilichokisikia, sina presha kusikia nilichosikia.
Ndio. Amen.
Kuna mambo mengi nimesikia hayatoshi kwenye ibada leo, kwa sababu nakaribia saa 5 tunatakiwa tuwe tumemaliza, lakini kuna mambo mengi nimesikia kutoka kwa Bwana, na wengine wataendelea kukuhubiria hapa, jua kuwa wao wamesikia. Kwa usiweze mpaka wowote, usiweke kizuizi chochote. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema kwa sauti amina.
Amen.
Sijasikia amina watu washindi. Sijasikia amina watu ambao kesho watavuka mipaka.
Amen.
Hebu mpe Bwana makofi, glory to Jesus.
Amen.
Mpe Bwana makofi, glory to Jesus. Mpe Bwana makofi, glory to Jesus. Sema inawezekana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga kelele, inawezekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, inawezekana kwa jina la Yesu.
Ndio.
Piga kelele katika jina la Yesu.
Yes.
Na sio mimi niliyosikia, hata wewe uliyesikia yatatimia mwaka huu.
Amen.
Yale mabaya tunayosikia kwa watu hayatatimia. Yale mabaya tunayosikia kwa watesi wetu hayatatimia.
Amen.
Yale mema yote yaliyo kwenye Biblia tuliyoyasikia. Na mimi nataka nikupe habari njema.
Ndio.
Tangia ulipookoka kuna mambo mengi umeyasikia.
Mm.
Lakini wacha mwaka huu Mungu akupe furaha.
Amen. Amen.
Mungu akupe furaha. Kwa sababu litatimia moja baada ya jingine.
Amen.
Kuna watu mtabidi, nasikia Mungu akiniambia kuna watu hawatakalia hivi viti tena, kwa sababu watakwenda kufutuka, watakaa kwenye viti vya benchi za hawataki tena sasa.
Amen. Amen.
Wataenda kukaa viti vya nyumba.
Ndio.
Mama, watakaa viti vya nyumba, maana menyu yao itabadilishwa kabisa.
Amen. Amen.
Kila kitu chao kitabadilishwa kabisa.
Amen.
Sasa maandiko yanasema kila tulichosikia, nimesikia mingi na Elia amesikia mengi, ataanza kuwaambia. Au naongopa askofu? Eh?
Kweli kabisa, kweli kabisa. Nitawaambia.
Pastor Jeni pia kuna mengi amesikia. Utawaambia utawaambia?
Nitawaambia.
Pastor, wengi wamesikia, utawaambia utawaambia?
Nitawaambia.
Aha, una marafiki, una ndugu zako, uwaambie ulichosikia.
Amen. Nitawaambia.
Na miwani kama hii lazima upate kibali.
Yesu makofi ya shukrani, haleluya. Pigia Yesu makofi ya shukrani, haleluya. Katika yale ambayo tunayasikia na kuwaambia, maandiko yanasema mwisho kabisa nikwambie, Mungu ni nuru. Mungu ni nuru. Narudia tena, Mungu ni nuru, sio giza. Sio nini? Sio giza. Hapo ulipo una mavazi meupe yasiyoonekana. Hapo ulipo upo kwenye chumba cha nuru kisichoonekana. Hapo ulipo kuna chemba upo, lakini kuna nuru isiyoonekana.
Amen.
Mungu wetu ni nuru. Na mimi nasikia kutabiri na kutamka mwaka 2025, kokote utakapokwenda, nuru ya Bwana ikaangaze kabla haujafika.
Amen. Amina.
Nuru ya Bwana ikutangulie kabla haujafika.
Amen.
Nuru ya Bwana ikuongoze kabla haujafika.
Amen.
Nuru ya Bwana ikaamue hatima yako kabla haujafika.
Amen.
Nuru ya Bwana ikaamue kesho yako kabla hujafika.
Ndio.
Nuru ya Bwana ikaamue mwezi wa tatu kabla hujafika.
Ndio.
Nuru ya Bwana itangulia mwezi wa nne kabla hujafika.
Ndio.
Nuru ya Bwana itangulia mwezi wa tano kabla hujafika.
Hallelujah.
Mpaka tunafika mwezi wa kumi na mbili.
Glory to God.
Mungu wetu ni nuru.
Glory, glory to God.
Mungu wetu ni nuru.
Yes.
Na kwa kuwa Mungu wetu ni nuru, maana yake popote utakapokaa utaanza kuona vitu kwa macho ambavyo ni haki yako. Unajua, unapopanga mipango yako ya mwaka huu, na Mungu anapanga mipango kwa ajili yako mwaka huu, na mipango yako inaweza kuwa inaonekana kabisa, nitaanzia hivi nitamaliza hapa, lakini mipango ya Mungu haionekani. Lakini Mungu akupe nuru kwenye macho yako, uanze kuona mipango ya Mungu aliyokuandalia majira haya. Kuna watu mmeandaliwa mambo makubwa, yamkini kama Mungu angekuonyesha hata kukaa kwako ungekaa umepiga nne tayari, maana ni tajiri mtarajiwa, bosi mtarajiwa, meneja mtarajiwa, fanya biashara kimataifa mtarajiwa, bibi harusi mtarajiwa, mtume mtarajiwa, mwimbaji wa kimataifa mtarajiwa, kwa sababu Bwana ni nuru.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Hakuna giza litakaa, hakuna giza litakaa, kwa sababu Mungu wetu ni nuru.
Amen.
Na mimi nataka nimwingize Mungu katika maisha yako. Lile giza ambalo ulikuwa unaliona kwenye biashara hautaliona tena. Lile giza ambalo lilikuwa linatanda kwenye elimu ya watoto wako hautaliona tena.
Amen.
Na mwisho anasema giza halitaweza lolote.
Amen. Yes.
Manake giza halitaweza lolote. Narudia tena, giza halitaweza lolote.
Amen.
Maandiko anasema wazi kabisa katika kitabu kile cha Waefeso, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Wako wakuu wa giza hili, lakini kwako hakutakuwa na giza katika jina la Yesu.
Yes.
Hao wakuu watakuwa kwa ndugu zako, lakini hao wakuu hawataweza kutawala kwako. Hao wakuu wataweka giza kwenye biashara zingine, lakini kwenye biashara yako hawataweza kuweka giza.
Amen. Yes.
Hilo giza wataweka kwenye choo cha watu wengine, lakini kwenye choo chako hawataweza kuweka giza.
Ndio.
Biblia inasema hao ni wakuu wa giza.
Eh.
Wanaweza kuwa wa giza hapa Moshi, lakini hawatakuwa kwako wewe, maana maandiko yanasema Mungu wetu ni nuru na wala giza halitaweza lolote.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Yes.
Na mimi nataka nikutabirie, na mimi nataka nikutabirie, aliyekuzuia apate kusikia, aliyefanya mabaya apate kusikia, aliyechukua biashara yako peka apate kusikia.
Amen. Amen. Eh. Eh.
Lakini mwaka 2026 giza halitatuweza lolote.
Ndio. Yes.
Nasema giza halitakuweza chochote.
Yes.
Nenda kwenye biashara, nenda kwenye kazi yako, nenda kwenye shamba lako, nenda kuchochea kipawa chako, nenda mahali popote unapokwenda, vuka mipaka ya nje, vuka mipaka ya ndani.
Ndio. Ndio. Eh. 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 Eh.
Nasikia kuprofesai ya kwamba Mungu wetu ni nuru, giza halitakuweza, giza halitakuweza.
Ah. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Nasema giza halitakuweza, halitakuweza kaskazini, halitakuweza magharibi, halitakuweza mbele ya maisha yako, na si tu kwako, mpaka kwenye uzao wa tumbo lako.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Eh. Ndio.
Kama waliekewa giza, unaenda kuliweza kwa dakika chache, unaweza kuliangusha kwa dakika chache.
Yes. Ay, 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 ay.
Ninaona Giza linaondoka.
Ndio. Yes.
Ninaona giza linaondoka.
Yes.
Kwenye akaunti yako linaondoka.
Yes.
Kwenye biashara yako inaondoka.
Yes.
Kwenye kazi yako inaondoka.
Yes.
Mwaka huu giza halitatuweza.
Ay.
Nasema halitatuweza.
Ndio.
Halitatuweza.
Ndio.
Nasema tena halitatuweza.
Yes.
Narudia tena halitatuweza.
Yes.
Tuwe tumeomba hatuja.